Ndugu zangu, kila mbatizwa amepewa wito wa kuwa misionari, na kuwa misionari kunatupatia jukumu la kumtangaza na kumshuhudia Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya wamisionari kadhaa wa kanisa la mwanzo. Kati ya hao waliotajwa yuko Mtume Paulo ambaye alifanya uchungaji mpana wa mbali na wa karibu. Leo tumesikia juu ya safari ya tatu ya kimisionari. Alipoenda huku na kule, kwanza aliwatangazia watu habari njema. Pili, aliwaimarisha katika imani. Na tatu, aliwafundisha juu ya wito na wajibu wao. Nne, alishirikiana na wenzake katika jukumu la kimisionari. Na katika somo letu la leo tumesikia juu ya wamisionari wengine, walau wametajwa watatu. Wa kwanza ni Akwila na Priscilla ambao walikuwa mume na mke. Hao walikuwa ni wamisionari wenza wa Mtume Paulo. Hawa wamemkuta misionari mwingine kijana aliyeitwa Apolo. Apolo anasifika kuwa mtu aliyezama katika neno la Mungu. Alilisoma neno la Mungu, alilijua neno la Mungu, alitumia neno la Mungu kumfahamu na kumshuhudia Kristo. Na cha kushangaza ni kwamba huyo Apolo aliyesimama kidete kumshuhudia Kristo alikuwa bado hajabatizwa. Ewe uliyekwisha kubatizwa, unamshuhudiaje Kristo? Ushuhuda wako ni watia maji tia maji, au ni ushuhuda ulionyooka, ushuhuda uliothabiti, ushuhuda ambao unaweza kujivunia? Naomba kila mmoja ajichunguze kusudi tujue kwamba wote tunaishi wito na heshima yetu. Priscilla na Akwila wakishamsikia Apolo, walimchukua nyumbani kwao, wakamfundisha vizuri zaidi habari za Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Kwa hiyo wakamuingiza katika msimamo wa kuwa Mkristo wa kweli, Mkristo halisi. Hata hivyo, baada ya kukaa na kupata kuimarishwa, na aliimarishwa kwa kubatizwa, aliendelea na safari kwenda kumshuhudia Kristo maeneo ya mbali zaidi. Ndugu zangu, mimi siwaombi mwende mbali kumshuhudia Kristo. Napenda kuwaalika mtambue kwamba mazingira yenu ya kwanza ya kumshuhudia Kristo ni katika nyumba zenu.
familia zenu, hasa katika zama hizi ambazo zina changamoto na utata mwingi. Ninaomba kila baba, kila mama ajiulize, mimi ninaitangaziaje familia yangu habari za Kristo? Kwa maneno mengine, kila baba, kila mama ujiulize, ninamtangazaje Kristo ndani ya familia yangu na ndani ya jumuiya yangu? Tusingojee wamisionari kutoka Ulaya waje wakatutangazie tena habari njema. Tutambue wito wetu na utume wetu na kuufanyia kazi. Katika somo la Injili tumemkuta Yesu ambaye yuko katika harakati za kuwahusia, za kuwaaga wafuasi wake, na anawapa fundisho zito. Anawapa fundisho juu ya kusali. Kusali, ndugu zangu, sio kububujika maneno. Kusali ni mawasiliano. Kusali ni mahusiano. Kusali ni kujikabidhi. Kusali ni kujiaminisha kwa Mungu. Na tujue kwamba Mungu wetu ni Baba mwema, ni Baba wa upendo, ni Mungu wa huruma. Na Yesu anatuambia, mkimuomba Baba lolote kwa jina langu atawapa. Sasa ninashawishika kuuliza, lakini niwaokoe na hilo. Wangapi nyumbani bado mnasali? Sinyoshe mikono. Nyewe watoto nyosheni. Haya watoto ninyi tena. Wangapi hamsali na wazazi wenu nyumbani? Naomba muwe wa kweli. Wangapi hampati fursa ya kusali na wazazi nyumbani? Nyosha mkono. Hapo mnasuasua. Lakini nina hakika wazazi wengi siku hizi hamsali pamoja na watoto wenu. Uongo? Nina hakika kwamba wazazi wengi hamna muda na watoto wenu. Uongo kweli? Hilo jema au hovu? Hilo hovyo au ndio bora? Hovyo, eh? Sasa naomba niwakumbushe hivi. Wewe mzazi, anza umisionari wako katika familia yako. Familia yako iwe ni mahali pa kulea imani. Familia yako iwe ni mahali pa kufundisha sala. Familia yako iwe ni mazingira ya kulelewa kiutu. Familia yako iwe ni mazingira ya kulelewa kimaadili. Na mwisho, familia yako iwe ni mahali pa ushuhuda na chimbuko la umisionari. Leo baadhi ya ndugu zetu wanampokea tena Roho Mtakatifu. Wanapompokea Roho Mtakatifu wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Tuwaombee kusudi huko kukamilishwa katika ubatizo kusiwe ni jambo holela, bali kuwe ni jambo wanalolipokea kwa nia thabiti na waliishi kwa uhalisia unaotakiwa. Tuwaombee kusudi wawe mashahidi wa Kristo. Waimarishwa, muwe mashahidi wa nani? Hebu semeni nyote. Muwe mashahidi wa nani?
Wa Kristo.
Mashahidi wa Kristo, eh?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Wachache tu mmesema. Mko tayari?
Ndio.
Mnathubutu?
Ndio.
Hapo mnasuasua. Sasa angalieni, tangu leo jiwekeni nia thabiti ya kuanza maisha mapya. Tangu leo mnahitimisha awamu ya kuwa watoto katika imani. Napaswa sasa kusimama kidete kama Wakristo wakomavu. Lakini pamoja na tamko hilo, naomba nitoe angalisho. Baba paroko, njoo hapa. Hawa wanaopata kipaimara nimesema wanakamilishwa katika neema ya ubatizo, lakini ukiwatazama bado ni wadogo wadogo. Pamoja na kuwakabidhi utume, wanahitaji kuendelea kupata malezi, kupata mafundisho. Kwa hiyo ninakuagiza, sio kwamba nakuomba, ninakuagiza ujipange wewe na msaidizi wako, ujipange wewe na makatekista wako kuhakikisha kwamba waimarishwa hawa wanapata mistagojia. Sikusema wanapata bwana fulani anayeitwa Gojia. Mistagojia ni neno la Kigiriki ambalo linadokeza mwendelezo wa mafunzo, mwendelezo wa malezi ya kuwaipa imani mizizi na uthabiti. Kwa hiyo naomba nikija mwakani nisikute hawa wameshaishia mitini. Asiishie mtini hata mmoja. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo mtashirikiana na paroko wenu katika utaratibu atakaowaandalia wa kuendelea kupata malezi, wa kuendelea kupata mafunzo. Nanyi wazazi na wasimamizi, hakikisheni kwamba mnatoa ushirikiano kwa paroko wenu katika kuendelea kuwalea na kuwafunda vijana hawa. Amani ya Kristo iwe nanyi.